Ya Uhuru ilikuwaje na ya Ruto akikabidhi ilikuwaje? Uhuru alimchagua Fred Matiang'i ICT toka Kisii, James Macharia Wainaina Mkikuyu Health, Amina Mohamed siku zile Foreign Affairs Msomali, Adan Mohamed Industrialization Msomali, Anne Waiguru Devolution Kikuyu, Rachel Omamo Defense Luo, Michael Kamau Transport Kikuyu, Jacob Kaimenyi Education Meru, Judy Wakhungu Environment Luhya, Hassan Wario Sports Borana, Najib Balala Mining Swahili, Charity Ngilu Lanzi Kamba, Joseph Ole Lenku Interior Masai, Dan Kazungu Mining Mgiriama. Hatusikize Ruto kabineti yake. Uhuru akamwambia haya, tumeunda serikali, haya mwenzangu, naye lete majina yako. Sikiza kimbunga hicho. Henry Kiprotich Treasurer Kalenjin, Davis Chirchir Energy Kalenjin, Phyllis Chepkosgei East Africa Corporation Kalenjin, Felix Kosgei Agriculture Kalenjin, halafu akachagua Farida Karoney Kalenjin, Charles Keter Kalenjin, Simon Chelugui Kalenjin, Willy Bett Kalenjin. Ha, umesikia mtu wa pwani hapa? Kuna Mbajuni hapa, Mpokomo, Mtaita, Mmijikenda, Mwarabu, Mswahili, Makonde, Jaluo, Kikuyu, Mkisii, Mmeru. This man hajawa rais ukabila ni huu, akikaa itakuwaje? Ndio nasema hapa, Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumi hata yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu hageuzi mambo ya watu mpaka watu wenyewe wabadilike nafsini mwao. Kama nyinyi mwataka kesho muone hii Kenya ni kabila moja peke yake, chagua Ruto. Lakini ukitaka usawa kabisa, huyu mzee huyu hana ukabila, huyu mzee hana ukabila, hana hasira, hana chuki. Kwa hayo mengi machache, nataka nimuulize Yesu swali. Yesu, tumchague huyu kwa sababu ya ukweli ama tumkatae? Yohana 8:32, Yohana 8:32. Yesu anasema itafuteni haki na ukweli, maana mkijua kweli taweka huru. Na Qur'ani 33:70 Allah akasema.